Karibu tena mwanafamilia yetu wa Elly Media, ambako leo tuko na taarifa mpya ambayo zinazidi kufanya vizuri hasa kabisa wana wapenzi wa kambumbu, au sio bana? Kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili wa hapa na pale, kama mnavyoelewa mambo mengi yataendelea kuwa tunakujulisha ambayo yatakuwa na tunakufikishia mezani bana. Ni asubuhi leo ambako tumepokea taarifa za mtu mzima SADIO KANOUTE. Kama mnavyomfahamu bana, SADIO KANOUTE ni mchezaji ambaye amecheza, ni raia tuseme wa Senegal, raia wa Senegal ambaye amefanya vizuri katika timu ya Simba Sports Club, ambao wengi wanamfahamu SADIO KANOUTE kama mshambuliaji wa katikati, kama sio kama mchezaji wa midfielder tunasema kwa wazungu, lakini ni mchezaji ambaye amefanya vizuri na kuipambania sana Simba kupitia ametoa jasho lake na nguvu zake kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Simba inafika sehemu nzuri bana. Wengi tunamfahamu Sadio Putin KANOUTE, ambao wengi wanamfahamu kama almaarufu kama Putin. Watu ambao wanamfahamu mtu ambaye ni Sadio, mtu mwenye maamuzi yake bana pale Simba. Lakini kikubwa au taarifa tulionayo hapa leo ni kwamba SADIO KANOUTE, klabu ya Simba imempa mkono wa kwaheri mchezaji wao SADIO KANOUTE. Sasa ni tunajiuliza kwa Saduti sasa, SADIO KANOUTE sasa kajiunga na timu gani ambayo au anaenda kukaa kitaa tu? Lakini kikubwa ni kwamba yeye Sadio amejiunga na alijiunga na Simba msimu wa 2021-22 ambaye amecheza misimu wa kwanza, wa pili na wa tatu wa mwaka huu. Lakini mwingine lakini licha yote yeye alitoka klabu ya Al Ahly Benghazi ya Libya huko. Sasa tunabaki kuulizana kwamba je, SADIO KANOUTE kama alijiunga na klabu ya Al Ahly, alitoka kule na amejiunga na Simba. Kwa sasa Simba tayari wamemalizana naye asante na wamempa bye bye kwa yote aliyokuwa ameyafanya katika kipindi chote cha alokuwepo katika Simba Sports Club. Lakini ni swali linabaki kuuliza kwamba sasa ataenda wapi kama, lakini mimi sidhani kama mtu kama SADIO KANOUTE ni mtu ambaye anaweza akakosa timu mbona zipo nyingi, lakini ni mtu ambaye anaweza akipambana kupitia maagent wake ambao wanafahamu, anaweza kaendelea kucheza katika timu kubwa na timu za nje kabisa ya Tanzania au ya Bongo. Lakini sidhani kama hata huko Bongo anaweza kukosa timu. SADIO KANOUTE akianga hicho nacho na umri nao bado unaruhusu kabisa kumtambulisha Sadio katika michezo ambayo inazidi kufanya vizuri. Lakini wengi walikuwa wanamtaka KANOUTE kwa maana kwamba walikuwa wanalalamika kwamba Sadio tayari ameondoka Simba na Chama ameondoka Simba, na sasa huenda Simba wenyewe wana mipango yao ambao wameiweka, mpango mikakati ambao wameiweka dhahiri kwamba lazima wanaenda kufanya kitu, maana wameanza kupunguza idadi ya, tunasema kupunguza idadi ya kazi ambazo zipo tunayo, ambazo tunaona wanaanza kupunguza idadi ya wachezaji ambao wapo katika squad ya Simba, au sio bana? Lakini kikubwa ni kwamba ni SADIO KANOUTE tunavyomuona kwa sasa ni mtu ambaye anaweza akaufaa kitu hata kama ukimbakisha pale Simba, na mtu ambaye baada akawa anaendelea kuipambania sana timu ya Simba, anaendelea kuifanyia mazuri, kuisapoti pamoja na kutia mambo mengi ambayo yanazidi kufanya vizuri. Lakini comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ambako wengi walikuwa wanalaumu kwa hili swala la SADIO KANOUTE kuondoka, lakini huenda ni mipango ya bodi ya Simba, huenda ujue labda wanaingiza vifaa gani ambavyo vilikuwa zaidi ya kiwango cha SADIO KANOUTE kilipofikia bana. Lakini comment zilikuwa ni nyingi, moja hapo nitakusomea comment chache ambazo zilikuwa zikifanya vizuri hapa au zikiwa zimewekwa hewani kabisa. Lakini mwingine ukasema kwamba da, hapo mashabiki wengi wa Simba hawajaunga mkono kwa hili jambo. Hili jambo wengi hawajaliunga mkono, maana walikuwa wanamfahamu kama ni midfielder ambaye attacking midfielder ambaye anaweza aka press mipira, ni kwamba ku create.
Kuataki mtu pindi ambapo timu haina mpira bana, ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana, au sio bana? Lakini mwingine kasema na kumkaribisha mnaandika, I mean, kumkaribisha mnaandika umri wa kuondoka, mwandiki sijapenda. Sasa kama hujapenda kwamba mnaandika umri wa kuondoka, lakini kumkaribisha mnaandika umri wa kuondoka mjaandika, lakini umri bana wa SADIO KANOUTE tutaendelea kujulisha, lakini ni kijana ambaye bado umri wake unaweza ukaufaa kitu kwa timu yoyote ile ambayo inazidi kufanya vizuri bana ya. Lakini mwingine kasema kwamba ni kweli msimu huu ukiona umebakia Simba basi wewe mganga wako kiboko bana, kwamba maanisha kwamba Simba anawatimua vibaya sana, lakini huenda Simba nao wana lengo lao, kwa isikutishe bana, au sio? Mwingine kasema kwamba da, sasa nani atamtegua kiuno yule wa Lusaka yule? Sasa tunabaki kushangaa sasa kama endapo ikitokea dabi katika msimu ujao kwamba ni Sadio tayari alikuwa ashapangwa kwamba kumvunja kiuno mwamba wa Lusaka ni Clatous Chota Chama, ambayo tunafahamu tayari Chama ameshakuwa mwananchi, na ile dabi alitakiwa amepangwa SADIO KANOUTE kuja kumpressurize, lakini nisijue hayo mambo yote yana mipango yake kupitia bodi ya Simba bana, au sio bana? Lakini mwingine kasema kwamba tumekwisha, lakini huyu kasema hai kweli fagio la chuma itakuwa msimu wangu wa mwisho kuwa mwana Simba ya, kasema hivyo. Lakini mwingine kasema Simba wamejichanga pakubwa sana, lakini nisijue sasa wana lengo gani kama wamejichanga. Lakini mwingine kasema kwamba wamejichanga, huyu kasema wamejichanganya tayari, kwamba tayari ya mambo ameshayakoroga, so bana. Lakini mwingine du, inauma, yani ni zaidi ya maumivu. Asante kwa kila kitu Kanouté, until the next time bro, ya tunakutakia kila la heri huko uendako ya. Mwingine kasema fagio ni bara. Sasa Mzamiru mzee wa back pass kubakizwa wa nini sasa? Akibakizwa kwa maana kwamba SADIO KANOUTE ni mtu ambaye alikuwa anapeleka mpira mbele, lakini Mzamiru alikuwa anarudisha nyuma. Sasa ni swali itabaki kwako. Lakini mwingine kazadu mwanangu sana huyo anamkubali. Sasa nisijue ni ana lengo gani, lakini bana mi sina la ziada kupitia comment ambazo zilikuwa zikitolewa. Nachokumbusha bana ni kwamba usisite kutia comment zako na maoni yako ambayo yanazidi kupitia channel yetu ya YouTube bana. Ninakukumbusha kwamba usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe ili wa kwanza kupata channel yetu. Nikiripoti kutoka Elly Media, nina sign out.